Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Natumai una afya njema kabisa. Kwa hivyo siku ya leo kuna somo ambalo nimekuandalia ambalo linahusiana na harufu mbaya ambayo hutoka mwilini. Harufu mbaya ambayo mara nyingi inasumbua baadhi ya watu. Unakuta mtu unajikuta tu harufu inatoka ambayo sio nzuri. Labda ukikimbia, ukifanya kazi fulani, unakuta unakuwa na harufu ambayo sio nzuri. Na hii inafanya watu wengi wakeshe wakitumia body spray au perfumes ili kupunguza harufu hiyo inayotoka mwilini. Sasa leo nimekuandalia somo hili na lengo ni kukuelekeza namna gani unaweza ukapambana na tatizo la harufu mbaya ya mwili, lakini pia vitu vinavyoweza kupelekea tatizo hili ni vitu gani. Karibu sana ndugu mtazamaji. Kitu cha kwanza ambacho huweza kupelekea harufu mbaya mwilini ni pamoja na uvutaji wa sigara. Kama wewe ni mtu ambaye unapendelea kutumia sana au unapenda kuvuta sigara, ni moja kwa moja kwamba tatizo hili linaweza likakupata kwa sababu sumu inakuwa inazagaa mwilini na mwili inakuwa na react au ina struggle kupunguza kiasi cha sumu kilichoko mwilini. Hii inakuwa inapia au inatokea katika ngozi yako, kitu ambacho itapelekea harufu moja kwa moja kutoka. Lakini jambo la pili ni pamoja na unywaji wa pombe au tunasema pombe zenye alcohols. Alcohols ikiingia katika mwili wa binadamu, mara nyingi ini inakuwa ina struggle kupunguza hiyo sumu. Matokeo yake ni kwamba mwili itatoa harufu ambayo sio nzuri. Lakini jambo la tatu ambalo linaweza kapelekea tatizo hili ni pamoja na matumizi ya dawa za hospitalini. Kwa mfano tunaita medications. Unapotumia dawa mara kwa mara za hospitalini, hasa wale wenzetu ambao unakuta na dozi hadi 4 au zaidi ya 4 hadi 5 kwa wakati mmoja, yaani unakuta na rundo la dawa. Hii inaweza kapelekea mwili kutoa harufu mbaya sana, kwa sababu mwili italemewa na sumu nyingi sana. Na bahati mbaya au nzuri, unakuta huyo mtu hanywi maji ya kutosha. Hii inaweza kuwa ni tatizo kubwa. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea tatizo la harufu mbaya mwilini ni pamoja na magonjwa yanayojitokeza kwenye ini pamoja na figo. Ini inatoa chemicals ambazo zinaenda kutoa au kupunguza sumu katika mwili wako. Sasa endapo itaingiliwa na ugonjwa wowote, kwa mfano homa ya ini, tunaita hepatitis, au figo ikapata shida kama hizo tunaita renal lithiasis, mawe kwenye figo na magonjwa mengine, au unakuta kwamba mtu ana infection au maambukizi ambayo ni chronic UTI sugu, hii inaweza kapelekea magonjwa kwenye figo. Lakini kingine ambacho inaweza kapelekea pia mwili kutoa harufu ambayo sio nzuri ni pamoja na utunzaji hafifu wa ngozi yako, mfano maeneo ya kwapa, armpit tunaita, au sehemu hizi za siri, sehemu hizo, maeneo hayo. Kwa hiyo inaweza ikapelekea harufu, kwa sababu wengine tunakuwa hatunyoi makwapa vizuri. Lakini sababu nyingine ni pamoja na matumizi ya vipodozi kupita kiasi, hasa maeneo nyeti na katika mwili wako kwa ujumla. Mfano matumizi ya body spray, perfumes na dawa ambazo ni zina harufu kali sana au ambazo zina chemicals nyingi sana. Na ndio maana siku hizi watu wanapenda kutumia sana zile product ambazo zinatokana na vitu natural, kama matunda, utakuta wametengenezea parachichi, apple au tango au carrot. Inatakiwa utumie product kama hizo. Hii itakusaidia sana kwa sababu vina contain au vinakuwa na phytochemicals ambazo ni nzuri, ambazo ni za asili, kuliko kutumia zile ambazo zina chemicals kwa kiasi kikubwa. Yaani unakuta mtu anatumia sana body spray mara kwa mara, tena ni kali, yani zile sio nzuri. Tumia ambazo ziko normal. Zile mara nyingi zinageuza au zinabadilisha manukato asili ya mwili, kitu ambacho inaweza ikakuletea matatizo kwa baadaye, hata saratani unaweza ukapata. Sasa hebu tuangalie namna au njia ambazo tunaweza tukatumia ili kuweka manukato ya mwili kuwa vizuri. Kitu cha kwanza tunasema kwamba jaribu kuoga angalau mara mbili hata mara tatu, lakini isizidi hapo. Labda inategemeana na aina ya kazi unayofanya, lakini at least mara mbili inaweza ikafaa. Kwa hiyo jaribu kuoga angalau mara mbili kwa siku. Ukioga asubuhi, basi jaribu kuoga pia na jioni. Wengine wanalala bila kuoga, siwezi amini kabisa. Lakini jambo la pili, jaribu kutumia sabuni za antibiotics ambazo zinaweza zikakusaidia kuua bakteria na hatimaye ikaweka harufu ya ngozi kuwa vizuri. Lakini jambo la tatu, jaribu kutumia apple vinegar.
Apple vinegar ni nzuri sana kwa sababu ina citric acid. Apple vinegar ukichukua yale maji ukishaoga unaweka kwenye armpit, kwenye makwapa namna hiyo, baada ya kuoga unaweka tu kidogo, inasaidia kuua bakteria na kuleta harufu ya mwili. Nyingine, jaribu kunyoa makwapa kama tulivyosema. Kunyoa makwapa inasaidia kuweka mazingira kuwa vizuri kabisa. Na njia nyingine, jaribu kutumia poda aina ya talcum powder. Talcum powder. Hii poda inaweza kuwa ni ngumu kuipata katika mazingira yako, lakini aisee ni nzuri sana. Ukishaoga vizuri, umejikausha vizuri, au maeneo ya siri, unaona kwenye maeneo yetu yale, kama ni mwanaume basi unapaka vizuri, ndipo unavaa nguo yako safi. Na siri nyingine ambayo wengi tunafanya pasipo kujua, jaribu kupunguza vyakula ambavyo havina kambalishe kwa kiasi kikubwa, ikiwemo nyama nyeupe na nyama nyekundu, mayai, maziwa. Kama mwili unatoa harufu, punguza hivyo vitu. Mara nyingi mtu anayetumia hivyo vitu, kwa mfano unatumia sana maziwa kupita kiasi, unatumia sana nyama kupita kiasi, iwe ni nyama nyekundu au nyama nyeupe, kama samaki. Na hivyo vitu mara nyingi havitoki mwilini haraka, vinakaa muda mrefu. Labda uambatanishe na jamii za mboga za majani ama matunda. Unaona, hivi vitu vinaweza vikapelekea mwili kutoa harufu ambayo sio nzuri. Pia epukana na jamii za keki, sijui chapati, maandazi, vitumbua, chipsi. Hivyo vitu vinaweza vikapelekea mwili kutoa harufu tena mbaya tu, kwa sababu havitoki haraka. Vinamfanya mtu akose choo na kupata ile chronic constipation, yani unakuwa upati choo vizuri. Sasa kitu chochote ambacho utakitumia ambacho hakinakufanya usipate choo kwa wakati, I say inavuruga mwili na inapelekea harufu mbaya kabisa kutokea, kama sio mdomoni, lakini hata mwili itatoa harufu. Kwa hivyo tujitahidi kadri tuwezavyo kuepukana na hivyo vitu ili tuweze kukaa vizuri. Na hata sukari ya kawaida tunayotumia hii, unakuta mtu anachota anaweka kwenye kikombe kama ni chai. I say naomba upunguze, ni hatari sana. Na siri nyingine ambayo nataka nikuibie ni pamoja na kuoga mara kwa mara. Unakuta mtu anaoga zaidi ya mara 4 kwa siku hadi mara 5 kwa siku. Sio nzuri sana kwa afya, kwa sababu unapooga mara kwa mara, unaoga unapelekea hata bakteria wazuri wanaolinda ngozi kupungua kwa kasi kubwa, kitu ambacho inaweza ikapelekea ngozi kutoa harufu. Lakini jaribu kunywa maji mengi. Unapokunywa maji unatoa sumu au unawezesha figo na ini kuweza kuchuja sumu vizuri, na hatimaye mwili hauwezi ukatoa harufu mbaya. Usikose kufanya jambo la kiungwana, tunaita kusubscribe, lakini kushare na kucomment, ili pindi tunapoweka video zingine basi uwe wa kwanza kuvipata. Okay, asanteni sana na tukutane katika video nyingine. Bye bye.